Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao tulitoka kuutazama katika nchi ya Afrika ya Kusini tarehe 24 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Ni mchezo ambao ulikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka katika nchi ya Tanzania dhidi ya Orlando Pirates katika uwanja wa Orlando uliopo Afrika Kusini, ukiwa ni mchezo wa marejeano hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Orlando Pirates kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mikwaju ya penati, ambapo Simba walipiga penati 5 na kukosa penati 2, huku Orlando Pirates kwa upande wao waliweza kupiga penati 5 na kupata penati 4 na kusonga hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kabla ya mchezo kuanza, wakati wa warming up kupasha misuli joto, klabu ya soka ya Simba katikati ya uwanja wa Orlando walikwenda na kuchoma moto, na watu wengi kwenda mbali zaidi na kudai kwamba Simba walikuwa wakiloga, wengine wakisema kwamba Simba walikuwa wanafanya mambo ya ushirikina. Kwa hiyo kwa upande mwingine imelipelekea shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa sababu klabu ya soka ya Orlando Pirates ilipeleka malalamiko kuhusiana na kitendo ambacho kilionyeshwa na klabu ya soka ya Simba. Basi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kuitoza klabu ya soka ya Simba faini ya shilingi milioni 23.3 fedha taslim za Kitanzania, ambazo ni sawasawa na dola 10,000 kwa fedha za Kimarekani. Kwa hiyo Simba imeweza kupigwa faini ya dola 10,000 kwa kosa la kufanya imani za kishirikina ama kuwasha moto katikati ya uwanja katika mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates uliofanyika Afrika ya Kusini. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kulimwa faini hiyo na CAF kupitia Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ameweza kutoa neno mara baada ya Simba kupigwa faini ya milioni 23.3. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikionyesha Simba wakiwa wanachoma moto, na mara baada ya kuposti picha hiyo, Manara kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: wakati wa Tanzania tunaendelea kutangaza filamu kubwa ya Royal Tour, kuna wenzetu leo wamepigwa faini ya dola 10,000 kwa kufanya matambo hatarishi ugenini, kwa kufanya matambiko hatarishi ugenini. Akaweka vimoji vya kulia Manara. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: yaani sisi tukitangaza nchi yetu kwa vivutio vyake, wenzetu wengine kwa makusudi wameenda kuambia dunia sisi ni waganga na wachawi. Akaweka vimoji vya kulia. Manara anaendelea kusema hivi: nchi imefedheheshwa, Watanzania tumezalilishwa na mpira wetu tumeutia doa. Kama senior citizen wa taifa hili nimejisikia kinyaa kwa aibu hii kubwa zaidi kuwahi kutokea katika taifa letu. Halafu huo ulozi wenu mliufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Da, sijui nife tu, maana aibu hii haivumiliki kwa kweli. Maneno mazito hayo kwa Manara. Kisha Manara akaendelea kusema hivi: ipo haja ya Watanzania kuombwa radhi kwa hii fedhea tuliyoipata leo, vinginevyo wanapaswa pia kupewa adhabu ya ndani ikiwemo kufungiwa miaka 10 kuwakilisha nchi. Ni maneno mazito hayo kwa Manara. Kisha Manara anaendelea kusema hivi: lazima Tanzania ichukue hatua sahihi za ndani ili aibu hii isirudie tena. Kesho na safiri kwenda Ulaya itabidi niahirishe, maana huko airport za wenzetu nikitoa pasipoti tu watajua mimi ni mwanga. Manara akaendelea kuweka vimoji vya kulia. Hakika Manara anachekesha sana. Manara akaendelea kusema hivi: yani mnaenda kuanga huku dunia inaona, mnakwenda kuloga bila haya, halafu wapo wachambuzi walitaka eti tuwaige, tuige kuanga, tuige kukalia moto, tuige kushirki, tuwaige kuloga. Akaweka vimoji vya kulia. Kisha Manara akamalizia shame on you, akimaanisha kwamba Aibu hiyo ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Simba. Huo ni ujumbe mzito kutoka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya klabu ya soka ya Simba kulimwa faini ya milioni 23.3 kutoka CAF kwa kufanya mambo ya shirki katika mechi ya hatua robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania baina ya Simba na Orlando Pirates katika nchi ya Afrika ya Kusini. Nenda eneo la comment kama ni mshabiki wa Simba una nchi ya kuongelea kwa hiki alichokisema Manara. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.